Kikubwa ambacho tunacho kwa siku ya leo, nakumbuka tarehe 27 mwezi wa pili, mimi nikiwa DTO wa Nyamagana, tulifanya kikao. Kikao hichi kilihusisha madereva wote wa bajaji kule JM Hoteli Igoma. Wakati ule waendesha bajaji walikuwa 46 kwenye hichi kikundi cha 46. Tulikaa nao na kuazimia. Katika mambo yale tuliyoazimia na mikakati tuliyoweka ni kupunguza ajali, kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali ili tutakapokutana tena tuweze kuona ajali zimepungua kiasi gani. Na watu wote tuliweka kiapo, tukakubaliana kwamba tutapunguza ajali. Na niliuliza, nikamuuliza mwenyekiti, wale unaoendelea kuwasajili kwenye chama sasa hivi wako 46, kesho kesho kutwa kiongozi itakuwaje? Akasema tutapeana taarifa za mara kwa mara na elimu za mara kwa mara. Tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana tulikaa kikao kingine pale Nyegezi. Nyegezi pale tulifanya kikao tukiwa takribani na waendesha bajaji 260. Lengo kubwa lilikuwa ni kusisitiza yale malengo tuliyoweka tarehe 27 mwezi wa pili ya bajaji bila ajali inawezekana, yani pikipiki za magurudumu matatu bila ajali inawezekana. Wakati tunakutana pale, basi tuliweza kuona yale malengo tuliyojiwekea yalikuwa yako vizuri, kulikuwa hakuna ajali yoyote iliyotokea mpaka muda huo. Tumeendelea kuelimishana, kupeana elimu mbalimbali. Baada ya kuwa tumemaliza mwaka, basi nikamwambia mwenyekiti sasa wa mkoa wa pikipiki za magurudumu matatu, nahitaji niongee na wajumbe, yani madereva. Sasa tukawa tumekubaliana, ikawa tutafute sehemu ya kuongelea na nini. Mimi nikaomba jiji, wakawa wameturuhusu free bila malipo yoyote, wakawa wameturuhusu kufanya mkutano wetu hapa. Nini ninachotaka kusema ni kutaka kuwaeleza kwamba yale malengo tuliyoweka yametendeka inavyopasa. Tangia hapo mpaka sasa hakuna ajali kubwa iliyotokea, na ajali ilitokea moja tu ya dereva wa bajaji aliyesababishwa kugongwa na gari Sabasaba. Mwenyekiti, unakumbuka ile moja, ni hiyo tu, lakini hakuna ajali iliyotokea. Sasa ni kweli bajaji bila ajali inawezekana. Tumekuwa tukifuatia mara kwa mara kwenu nyinyi, lakini pia na pikipiki za magurudumu mawili kuhakikisha kwamba ajali hazitokei, lakini magurudumu mawili bado kuna shida. Tunaendelea kutoa elimu mara kwa mara, lakini bajaji mimi nawapongeza sana. Leo kubwa nililofika ni kuwapa pongezi kwa jinsi mlivyofanya kuhakikisha mpaka leo hakuna ajali iliyotokea. Bajaji oye! Pikipiki za magurudumu matatu oye! Bila ajali inawezekana oye! Asante sana, mimi nawapongeza sana, tuko pamoja na waomba nyie muendelee, muwe na ujumbe, mpeleke elimu kwa watu wengine. Leo nimefika kuthibitisha lile tulilojiwekea. Mwenyekiti, hongera sana, nakupa hongera we pamoja na kamati nzima kwamba tumefanikiwa. Lakini kikubwa kingine pia ni kufika kuwapa pole kwa lile lililotokea katika ile ajali ya Villa, yule mwendesha bajaji Othman aliyekuwa anakatisha, bahati mbaya akapata ajali. Nawapa pole sana, lakini tumuombeni kwa Mwenyezi Mungu, yote ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, tuhakikishe kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hatua za kisheria zinaendelea kama kawaida, na nyie mtakuwa mnapata mrejesho mara kwa mara. Mimi nawapongeza sana, tuendelee na moyo huu. Ila kitu nachotaka sasa kuwasisitiza ni kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini na sheria kwa ujumla za nchi. Ninaomba msijihusishe katika vitendo vya rushwa. Utajihusishaje katika vitendo vya rushwa? Kutoa rushwa kwa askari au kutoa rushwa kwa mtu yoyote, hilo ni kosa, na tunawapa elimu mara kwa mara. Endapo unaona tatizo kama hilo, tupe taarifa moja kwa moja. Lakini pia tunawasisitiza msijihusishe katika vitendo vya uhalifu. Utajihusishaje katika kitendo cha uhalifu? Pale ambapo unampeleka mtu anaenda kufanya ujambazi, unampeleka mtu anaenda kufanya uhalifu fulani, unabeba mizigo ambayo unajua kabisa mizigo sio halali, ni bangi, madawa ya kulevya, mizigo ya wizi inaenda sehemu fulani, na wewe unakuwa mmojawapo wa kosa. Unaweza ukashiriki katika kutenda kosa, lakini ukawezesha. Utawezeshaje pale ambapo unamchukua mhalifu kwenda kutenda uhalifu na unamhamisha kwenda sehemu nyingine? Lakini pia utahesabika na wewe ni mwizi pale utakapobeba vitu unajua ni vya wizi, ukaenda ukavihifadhi, vikaja vikabainika, ukabainika wewe ulibeba. Tusijihusishe. Wale wote wahalifu tuambieni, taarifa yako itakuja kwa siri, tutaitunza bila tatizo lolote. Tushirikiane, tupendane.
Tuache mambo ya unyanyasaji. Dereva utamnyanyasa abiria usiku, unampeleka sehemu kama ni mwanamke, baadaye kumpeleka mahali anapokwenda unaanza kumtomasa tomasa na kumpapasa bila idhini yake. Sasa hilo nalo ni tatizo, lazima tuliangalie, tuwe na upendo. Unapomtendea yule, kumbuka ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako, wote wanahitaji haki. Mimi nawapongeza sana, Mungu awasimamie, tuendelee hivyo.
Haya yote yanayofanyika mnayoyaona ni matunda ya elimu. Najua tukumbuke hapo mwanzo, kabla sheria haijatungwa, haijapitishwa zile kanuni, ilikuwa kuna shida kati ya pikipiki na askari. Lakini toka sheria ilivyopitishwa na Bunge ikatangazwa kwenye gazeti la serikali namba 144 la tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2010 kwamba pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu zianze kufanya biashara ya kubeba abiria, ugomvi kati ya waendesha pikipiki na polisi ulikwisha. Ambacho bado tunahimiza ni kwamba kila mtumia barabara azingatie anaongozwa na sheria ya usalama barabarani sura 168 iliyofanywa marejeo mwaka 2002. Hii sheria inatoa maelekezo kwa watumiaji wote wa barabara, inatoa maelekezo kwa askari polisi, inatoa maelekezo nini kifanyike endapo mtu atakiuka sheria. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia waendesha bajaji wamejitiuni kwa kuendana na sheria inasema nini. Ndio maana unaona mgongano kati ya polisi na bajaji haupo. Lakini kikubwa zaidi ambacho napenda kusisitiza, watambue kwamba waliruhusiwa kufanya biashara. Kwa hiyo lazima wafanye biashara kwa kuzingatia sheria. Kwa mfano, kuna tatizo ambalo linajitokeza sasa hivi la kutotoa tiketi au risiti. Hiyo ni changamoto kweli. Kwa hiyo tunaomba kupitia kikao hiki viongozi wa bajaji watambue kwamba tiketi ni lazima wazitoe au risiti ni lazima wazitoe kwa mujibu wa sheria, na imani na uniform lazima wavae, kwa sababu ukiangalia kwenye sheria ya LATRA imeelekeza kwamba magari ya abiria yanatakiwa yafanywe nini. Kwa hiyo na wao wanatakiwa wafuate sheria ili waweze kuendana na sheria inavyoendana. Kikubwa zaidi ambacho tunapenda kuhimiza, wajizoeze kuheshimu sheria na kutii sheria. Kama hivi mtu unavyotoka nyumbani bila kuoga ukaenda ofisini, unabaki unaona kama una deni. Kwa hiyo wakijizoeza kuendana na sheria, ina maana watajizoeza, utashtukia tiketi zinatolewa na mambo yote yanakwenda sawa.
Kwa kweli, kwa hili lililofanyika, mimi nafikiri ni tukio zuri na jema kwa mwaka huu ambao tumeanza 2020. Kwa ujumla nachoweza kusema, kwa sababu mengi yameshasemwa, ni msisitizo tu kwa waendesha bodaboda wote kuhakikisha kwamba muda tunapofanya kazi tujitambue kwamba sisi tuna fursa sawa na watu wengine. Tusihisi kwamba sisi tunachokifanya ni kama vile tunaiba. Sheria inatutambua, lakini pia na wale tunaowahudumia wanatutambua. Kubwa ni uaminifu, lakini pia kuhakikisha tunapofanya hii kazi tusichanganye mizigo na abiria. Tunapoamua kupakia abiria, bajaji zetu ni kwa ajili ya abiria, tusibebe mizigo. Lakini pia ni halali kwamba kufanya hiyo shughuli umfikisha abiria anakotakiwa kufika, tusiishie njiani, tufike kule tunakotakiwa kufika. Lakini pia la mwisho ambalo naweza kulizungumzia ni ukarabati wa vyombo vyetu. Kwa sasa hivi hatukaguani, lakini naamini vyombo vingi haviko katika hali nzuri. Imezungumzwa ile ya kumchukua abiria unamwachia njiani, kwa maana chombo kimeharibika au kimeishiwa mafuta. Kwa hiyo tuhakikisha tunazingatia haya na yale yote tuliyoelekezwa na viongozi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha huu mwaka nao tunavuka tukiwa salama.
Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba tunapata ushirikiano mkubwa kutoka jeshi la polisi, hususani kitengo cha usalama barabarani. Kubwa sana, wanatupa ushirikiano, wanatupa elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na ndio maana leo unaona tumeitikia kwa wingi wanachama wote wito wa Afande RTO. Lakini tumekuwa bega kwa bega sana kuhakikisha tunalinda sheria za usalama barabarani kwa sehemu kubwa sana. Kwanza tufuate sheria, mbili, tuwe na leseni, tatu tuwe na bima, nne tuwe na SUMATRA, kwa ajili kwamba tunahakikisha kwamba ukisimamishwa na askari hauwezi kuwa, askari hawezi kuwa adui yako, anakuwa ni rafiki yako ukiwa umekamilika.